Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Leo tunaangalia kipengele cha pili kwenye somo letu hili la nguvu ya kusubiri. Na nitatumia muda mchache sana kwa sababu ninatamani kila mmoja atoke hajachoka ili apate nafasi ya kutafakari kile ambacho tumejifunza. Unajua wakati mwingine tukitoka hapa tumechoka, unafika nyumbani hata kile ambacho tumejifunza unakuwa umeshasahau, eh? Kwa hiyo tutatumia muda ambao Roho wa Mungu atatuongoza, na Roho wa Mungu ni wa utaratibu, ili tuweze kupata nafasi pia ya kutafakari yale ambayo tunajifunza kwa jioni ya leo. Leo nataka tujifunze kwa nini vijana hatupendi kusubiri. Jana tumeangalia faida za kumtegemea Bwana ama faida za kusubiri. Lakini leo tunataka tujifunze, tujue ni sababu zipi, ni kwa nini vijana huwa hatupendi kusubiri. Jana nimesema kwamba moja kati ya rika ambalo hufanya maamuzi yake bila kutafakari na kusubiri ni vijana. Nilisema moja kati ya rika ambalo hufanya maamuzi yake pasina kusubiri ama kutafakari ni vijana. Na tukaangalia kwamba hiyo inahusisha hata habari ya makuzi kimaumbile, habari ya mwili wako binafsi. Kwa hiyo nataka tuangalie sababu kadhaa kwa nini vijana hatupendi kusubiri. Sisi ni watu wa haraka haraka, zimamoto. Unajua zimamoto? Ile gari ya zimamoto barabarani huwaga haisubiri. Si ndivyo? Ama ile ambulance, gari ya wagonjwa, yenyewe huwa haisubiri. Gari ya wagonjwa ikiwasha imebeba mgonjwa, kila chombo cha usafiri njiani kinakaa pembeni kupisha. Hiyo ndio huwa ni tabia ya vijana kwenye kufanya maamuzi ya maisha. Huwa hatupendi kusubiri. Ni nini? Jambo la kwanza ambalo husababisha vijana wengi huwa hatupendi kusubiri, kungojea, kumtegemea Bwana, kumpa Mungu nafasi afanye maamuzi ya maisha yetu, huwa ni kupenda kujisimamia. Jana nimezungumzia nikagusia kiasi kuhusiana na pointi hii, leo nitaisema vizuri. Kila kijana anatamani kuwa huru. Kila mtu anapenda kuwa huru kwenye maisha. Lakini hili lika la vijana ndio lika ambalo mtu anatamani kuwa huru zaidi, kufanya kile kitu ambacho anajisikia kwamba yeye kitamfurahisha mwili wake, yeye kitamfurahisha moyo wake. Hili ndilo kundi la watu ambao wanapenda wao kutoongozwa na mtu mwingine. Hawataki mtu awasimamie. Hapa tuko vijana, idadi kubwa tuko hapa ndani ni vijana. Kwa hiyo ninachozungumza na imani kila mtu ananielewa. Tunapenda maisha ya uhuru. Mfano mzuri ni nyumbani. Ukiwa nyumbani na mnaishi labda na baba na mama. Siku baba amesafiri na mama amesafiri, mmebaki watoto wenyewe nyumbani. Kuna kuwaga na kahali fulani kakufurahia ule uhuru ambao wazazi wamewaachia. Si ndivyo? Na kale ka uhuru huwa kanakuja kwa sababu kuna vitu vibaya ambavyo mngefanya wazazi wapo wangewakatalia. Lakini kwa sababu wazazi hawapo, mnaishi kama mmepata nini? Uhuru wa kufanya kile ambacho mnataka. Kwa hiyo kwenye maisha yetu sisi vijana tuna hii nafasi, tuna hii tabia ya kusema kwamba okay, nataka kufanya mambo kujisimamia mwenyewe. Sisi wote hapa ni wanafunzi na wengine labda mliwahi kuwa wanafunzi. Mwalimu akiwa darasani, darasa huwa linakuwa kimya sana. Mwalimu akipiga hatua kutoka nje ya darasa, huwa ni nini? Fujo. Kila mtu wa kuruka juu ya dawati, wa kumsina mwenzake, wa kukimbia huku, wa kwenda huku. Ni kwa sababu ni uhuru kila mmoja alikuwa anatamani awe nao, sasa umepatikana, kila mtu anashangilia. Nendeni mashuleni wakati wanagonga ile kengele ya kutoka. Hii. Yaani pale ndio utaona ukanyagana usoni, wa kuruka huku, kelele huwaga ni kubwa kwa sababu kila mtu anadhani kwamba amepata nini? Uhuru wa kufanya kile ambacho anataka kufanya. Kwa hiyo tabia ama moja kati ya sifa la kundi hili ambalo tuko sisi ni kundi ambalo mtu hataki kusimamiwa. Hello.
Hello.
Wangapi wanatamani kusimamiwa? Wangapi wanatamani kusimamiwa? Uwe na mtu anakusimamia maisha yako. Nataka niwaambie kitu kimoja, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe ni mzee, kila mtu unastahili uwe na mtu wa kukusimamia. Ukifikia hatua ya maisha kutotaka mtu kukushauri, kukuambia fanya hiki ama kukuangalia unafanya jambo zuri ama mabaya, umeanguka. Ndio mwanzo wa kupotea. Mtu yeyote asihitaji mtu wa kumsimamia. Ah bwana, mimi niache wana. Mimi nikishafanya maamuzi yangu nimefanya wana. Mimi sitaki ushauri wa mtu. Mtu wa namna hiyo anaonyesha amekwisha fanyaje? Ameanguka.
Hakuna mtu ambaye astahili kusimamiwa. Wote tunastahili kuwa na wasimamizi, wote, sisi wote. Na ndio maana kwenye level ya uongozi, kila kiongozi ana mtu wake wa juu. Kila kiongozi ana mtu wake wa juu. Kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu anastahili kufanya nini? Kusimamiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini vijana hatupendi kusubiri ni kwa sababu hatutaki kusimamiwa. Nataka nifanye mambo yangu mwenyewe tu, sitaki kumtegemea mtu, mimi mwenyewe naweza. Nataka niseme habari ya moja kati ya hadithi nzuri sana ambayo tunapenda kuisikia na tumekuwa tukijifunza tangu wakati wa Sunday school, habari ya kijana mpotevu, mwana mpotevu. Si mnafahamu hiyo story? Kama ufahamu hiyo story ina maana hakusoma Sunday school. Lakini sisi wote hapa na imani tunafahamu habari ya mwana mpotevu. Tunasikia hata nyimbo zinatungwa wanazungumzia habari ya mwana mpotevu. Si ndivyo? Aha. Sasa nataka tuseme kitu kuhusu huyu mwana mpotevu. Ukisoma kitabu hiki cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 ndio panapatikana hii habari. Sura hii ya 15 imezungumzia habari za kupoteza mara tatu. Inaanza na habari ya kupoteza, mwanamke anapoteza shilingi ndani ya nyumba yake, anafagia we kutafuta shilingi. Lakini inazungumzia habari ya mtu anapoteza kondoo, mfugo. Lakini inazungumza habari ya kijana ambaye anapotea nyumbani. Kwa hiyo ni sura moja ambayo Kristo anazungumzia mifano mitatu ya kupoteza. Lakini katika hii mifano mitatu kwenye sura hii ya 15 ya kitabu cha Luka, nataka tuzungumzie huu mfano wa mwana mpotevu. Sema mwana mpotevu.
Mwana mpotevu.
Yes. Uko pale, nataka nisomee mstari wa 11. Luka sura ya 15 na mstari wa 11.
Luka sura ya 15 na mstari wa 11 nitasoma.
Soma.
Neno la Mungu linasema, Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili
Nasemaje? Kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wangapi?
wawili wa kiume.
Wawili wa kiume.
Naam. 12.
Aha.
Yule mdogo alimwambia baba yake,
Kati ya hawa na wawili hawakuwa mapacha. Kuna mmoja alikuwa mkubwa, mwingine mdogo. Biblia inasema hivi, yule mdogo alimwambia baba yake, alimwambia nini?
alimwambia, "Baba, nipe urithi wangu."
Aha. Napenda hivyo. Aha.
Naye akawagawia mali yake.
Kwenye ile Biblia kile Kiswahili kingine inasema alimwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Hiki Kiswahili kinasema kwamba alimwambia baba yake, nipe urithi wangu. Aha.
13.
Yes.
Baada ya siku chache, yule mdogo aliuza urithi wake.
Subiri. Biblia inasema hivi, baada ya siku ngapi? Chache. Ina maana baada ya huyu kijana kupewa urithi na baba yake, alikaa siku kadhaa pale nyumbani, si ndivyo? Alafu inasema hivi, baada ya siku chache ameshapewa mali zake, amekaa nazo pale nyumbani. Baada ya siku chache alifanya nini?
Aliuza urithi wake.
Ehe, ikawaje?
Akasafiri na fedha aliyopata,
Ina maana baba yake hakumpatia pesa, alimpa nini? Mali. Labda alimpa mifugo, ng'ombe, mbuzi na nini na kila kitu, baba yake akampatia. Lakini Biblia inasema baada ya siku chache yeye kupewa ile mifugo na zile mali, huyu kijana aliuza. Sasa unajua kwenye kusafiri ingemuia vigumu sana kusafiri na ng'ombe na punda na nini, na yuko peke yake. Kwa hiyo ni rahisi sana kusafiri kama angepewa nini? Pesa mkononi. Kwa hiyo alichofanya yeye huyu kijana akajiongeza, akasema sasa nitakachofanya mimi ili niweze kusafiri vizuri, mimi na kabegi kangu tu kadogo, nifanye nini? Niuze hizi mali zote niwe na pesa tu. Biblia inasema kwamba akauza nini? Mali zake, akafanyaje?
akaenda nchi ya mbali ambako alitumia ovyo.
Akaenda zake nchi ya mbali, ambako huko alikoenda alitumia nini? Ovyo. Sema mwana mpotevu.
Mwana mpotevu.
Subiri, nataka sasa tujifunze kupitia huu mfano wa huyu bwana. Anza mstari ule wa 11, twende taratibu.
Luka sura ya 15 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja mwenye watoto wawili wa kiume.
Ndio. Ndio.
12.
Aha.
Yule mdogo alimwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu."
Aha. Yes. Aha.
Naye akawagawia mali yake.
Subiri. Nataka niseme na vijana. Somo letu tunajifunza nguvu ya nini?
Ya kusubiri.
Nguvu ya nini wapendwa?
Ya kusubiri
Nataka upate picha halisi. Urithi unagawiwa ama unapewa kwa mtoto wakati gani?
wakati baba amefariki.
Wakati baba hayupo, si ndivyo?
Lakini mwana mpotevu anamuomba baba yake urithi wakati baba yuko Ina maana mwana mpotevu ameshindwa kufanya nini?
hai. Kusubiri.
Mwana mpotevu ameshindwa kusubiri. Hiyo ni hatua ya kwanza. Tuendelee kuonyesha kitu kingine.
13 inaendelea kusema, baada ya siku chache
Anasemaje? Subiri. Anasema hivi, baada baba yake sasa amekubali, sawa, umeniomba sehemu ya urithi nimekupatia. Huyu kijana zile ng'ombe zake, mbuzi zake akakaa nazo pale pale kwa baba yake. Anaingia mlango huu na baba yake anaingia mlango huu. Labda ng'ombe zake amezifunga hapa na mbuzi zake, na baba yake ng'ombe zake amezifunga upande wa pili. Wanaishi sehemu moja na baba yake. Amekwisha pewa sehemu ya urithi wake. Lakini huyu kijana aliona ile haitoshi. Aliona ifanye nini? Haitoshi. Labda baba yake huwa kila siku asubuhi anakuja anamwambia, mbona ng'ombe huwalishi vizuri? Mbona hivi na hivi? Huyu kijana akaona kama baba anafanyaje? Ananibana. Biblia inasema hivi, aliuza zile mali zake akaenda wapi?
akaenda nchi ya mbali.
Akaenda nchi ya mbali. Kilichompeleka nchi ya mbali ni nini? Ni kutafuta kujisimamia mwenyewe. Huyu kijana alihisi kukaa kwa baba yake, baba ni kama anambanabana sana. Baba anamnyima uhuru. Akaona hizi mali ambazo nimepewa na baba ili nizitumie vizuri, ninunue ninachotaka, nifanye ninavyoweza, nahitaji nijisimamie mimi mwenyewe. Ndio kijana alichoona. Na Biblia inasema kwamba baada ya kuuza akapata pesa, alienda nchi ya mbali. Alienda kujenga magorofa. Alienda kufungua biashara. Biblia inasema alienda kufanya nini?
Alienda kutumia ovyo.
Alienda kutumia hovyo. Narudi kwenye pointi yangu ya msingi. Sababu vijana hatupendi kusubiri ni kwa sababu hatupendi kusimamiwa. Vijana hatupendi kungojea na kusubiri kwa sababu tunahisi kwamba muda ni sasa, tufanye sasa. Hatutaki kusubiri, tuna uwezo wa kujisimamia sisi wenyewe. Wacha niseme hivi, ingekuwa rahisi sana kwa mwana mpotevu, angekaa pale nyumbani baba yake akamwambia, okay sawa kijana, ili utumie mali zako vizuri fanya hivi na hivi na hivi. Ingekuwa rahisi sana. Lakini huyu kijana alichokuwa anaomba kwa baba yake sio tu urithi, alikuwa anaomba uhuru. Sema uhuru.
Uhuru.
Yaani ni kumwomba baba nipatie sehemu ya mali yangu. Ilikuwa tu sio sehemu ya mali yangu. Alikuwa anambia hivi, baba nipatie maisha yangu nikajitegemee mwenyewe. Hello.
Hello.
Nasema hivi tena, kila mtu hapa ndani anatakiwa asimamiwe. Uwe mkubwa, uwe mdogo, hakikisha kuna watu wanakutazama. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 25. Anasema hivi, msiache kukusanyika. Sawa eh?
Naam.
Tusiache nini? Ushirika huu, kukusanyika. Kwa nini? Kwa sababu tunapokusanyika huwa tunaonyana, tunaelekezana na tunakumbushana. Lakini ukiona mtu anajitenga na wenzake, anataka aende nchi ya mbali, ni kwa sababu anataka nini? Kujisimamia mwenyewe. Anataka uhuru wa kufanya mabaya. Wapendwa, mtu yeyote ama ukianza kusikia kwamba unatamani kujificha, kuishi sehemu ama kuwepo sehemu ambako watu hawakuoni, ujue adui anataka kutumie vibaya.
Amen.
Ukitamani kuishi sehemu ambako watu hawakuoni, watu hawakujui, wacha nikupe siri moja. Tuna vijana ambao kila siku wana kazi ya kubadilisha makanisa. Anatoka amechafua kwenye kanisa hili, anahamia kanisa lingine. Anachafua kule, anahamia kanisa lingine. Ni kwa nini? Anatamani aende sehemu ambako hajulikani ili apate nafasi ya uhuru wa kufanya vile anachotaka yeye. Akiwa hapa tunamjua, tutamsimamia, tunamweza. Anaenda kule ambako hafahamiki ili afanye anachojua. Mmeona haya makanisa ya siku hizi, ya makanisa makubwa ya mitume na manabii, ni makanisa yana watu wengi sana. Na haya makanisa sio wote wanafuataga huduma mule ndani. Wengine wanaenda tu kwa sababu ni makanisa ambayo mchungaji wa haya makanisa hanaga habari kabisa na washirika. Hakuna siku anakuuliza wewe unaishi wapi, hata kuuliza kwamba wewe unafanya kazi gani. Yeye uje utoe sadaka urudi nyumbani. Ndio anachotaka hicho. Makanisa kama haya yetu, kuna baadhi ya watu hawasali tena. Mnaona vile tulivyo? Mkikosekana kanisani, mchungaji anajua fulani hayupo, eh? Ni rahisi kukufuata nyumbani akwambie mbona leo haukuja? Sasa watu wengi siku hizi wanakimbia hiyo kwenda kwenye makanisa ambayo nitakuwa nafahamika, naonekana. Watu hawataki hiyo tena. Hataki kufanya nini? Kusimamiwa. Sawa sawa. Mtu mwingine ukimfuata kwambia, maisha ni ya kwangu mimi, niachie mwenyewe. Acha nikwambie kitu kimoja. Moja kati ya kitu ambacho kinaharibu dunia leo ni kwa sababu ya huo ubinafsi. Wacha niseme hivi. Adamu na mke wake walifanya ubinafsi ambao umetuathiri sisi. Wale walidanganywa na Ibilisi kwamba mkila matunda mtakuwa kama nani? Wao wakajitathmini wao wenyewe, wakatamani wafaidike wao wenyewe, na bila kujua kwamba wataathiri kizazi chao chote. Ndivyo ilivyo sasa hivi.
Utapata mtu anaingia kwenye maisha ya dhambi. Ukimfuata kumuuliza na kumwambia, anakwambia hivi maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Unasikia? Anakwambia kabisa mimi maisha yangu yanakuhusu nini wewe? Mimi nikiharibikiwa wewe utaumia nini? Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi kwamba sisi ni mwili nini? Halo, sisi ni mwili nini?
Mmoja.
Mguu ukiumia maumivu unasikia kichwani.
Naam.
Kakidole kakipata kidonda kidogo unasikia mwili wote umeingiwa na homa.
Naam.
Ukiona tunakufuatilia kijana tunataka kusimamia ni kwa sababu wewe na mimi ni mwili nini? Mmoja. Hatutaki kusubiri kwa sababu hatupendi kusimamiwa. Mwana mpotevu kilichompoteza ni kwa sababu hakutaka nini? Kusimamiwa. Mwanzoni nilipokuwa najifunza hii story, nikawa nadhani kwamba huyu kijana alichokuwa anataka nini? Ni mali. Lakini baadaye nikagundua ilikuwa ni zaidi ya nini? Ya mali. Alikuwa anataka awe mwenyewe. Kwa sababu kama alichokuwa anataka ni mali, kwa nini hakuishi na baba yake pale pale akitumia zile mali? Lakini aliuza akaenda nchi ya mbali. Anatafuta uhuru. Hello.
Hello.
Mungu atusaidie tutamani kusimamiwa na watu. Mnaona simu tunazotumia siku hizi? Hizi simu zina mambo mengi sana. Zina mambo mengi.
Mengi sana.
Kuna mwalimu wangu mmoja aliniambia kwamba simu yake yeye ameiunganisha na simu ya mtoto wake kwenye mtandao. Kwa chochote ambacho mtoto wake ana search kwenye mtandao, baba yake anajua. Akisearch ujinga, anarudi anamwambia leo ulifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Mtoto anajua kabisa hapa leo kimeumana. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wanataka uhuru. Vijana wanataka uhuru. Na huu uhuru wanaotaka ni uhuru ambao ni tofauti na ule Kristo anasema. Tunasema kwamba sisi tumewekwa huru, si ndivyo? Tunasema sisi tumewekwa huru, hatufungwi na chochote, tuko huru. Nataka nikwambie kitu kimoja. Jana nimesema na leo narudia tena. Wewe hauko huru, wewe ni mtumwa. Ni mtumwa wa maisha utakatifu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, niliwanunua kwa damu ya nini? Halo.
Hello.
Hivi mnajua kwa nini Kristo tunamuita Bwana? Ile Bwana ni neno ama ni jina la utawala. Na hili Bwana alikuwa anatumika miaka hiyo ya ukoloni. Mabwana walikuwa wanatoka nini? Mabwana wale wanaomiliki watumwa. Kristo tunasema kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukisema kwamba namkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ina maana wewe ni mtumwa wa nani?
Yesu
Lakini yeye anasema hivi, jifungeni nira yangu kwa sababu ni nini? Ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
nyepesi laini.
Anatutaka tuwe watumwa wa kuishi maisha matakatifu. Usitasema mimi bwana kwa sababu nimeokoka na uhuru wa kufanya ninachotaka. Wewe umeokoka ili uishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini vijana hatupendi kusubiri, hatupendi kungojea.
Amen.
Nataka nisomee kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 7 na mstari wa 22. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 na mstari wa 22. Biblia inasema nini hapo?
Wakorinto wa kwanza 7:22.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, maana yeye aliyeitwa na Bwana akiwa mtumwa, huyo huwa mtu huru wa Bwana.
Inasemaje? Aha. Aha. Sikia. Sisi, mimi na wewe tumeitwa kwenye Ukristo. Na Biblia inasema hivi, ukiitwa na Bwana kwenye Ukristo wewe ni nini? Ni mtu huru. Aha, na huyo mtu huru anaelezewa vizuri hapa ni nani tena?
Inaendelea ikisema, halikadhalika naye aliyeitwa akiwa mtu huru
Inasemaje? Aha. Na huyo huyo ambaye ni mimi na wewe tulioitwa tukiwa watu huru,
huwa mtumwa wa Kristo.
huo mtumwa wa nani?
Wa Kristo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi na wewe tunakubaliana sisi hatujimiliki sisi wenyewe, hatuko huru. Kuna mtu anatusimamia ambaye ni nani? Ni Kristo. Na Kristo anatutaka tuishi maisha matakatifu. Anasema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita nani? Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini vijana hatupendi kusubiri? Sababu ya pili, tunapenda kuishi maisha ya wengine. Sema maisha ya wengine.
Maisha ya wengine.
Kitabu cha Mwanzo sura 8 na mstari wa 22, usisome pale, nitakisema tu hapa. Biblia inasema hivi, na majira na vipindi vya miaka na siku havitakoma. Masika, kiangazi, mchana, usiku havitakoma. Hii ni maneno yanazungumzwa kwenye Biblia baada ya gharika ya Nuhu kufanyaje? Kuisha. Biblia inasema kwamba na misimu haitakoma. Usiku na mchana vitaendelea kuwepo maisha yote. Kiangazi na masika vitaendelea kuwepo maisha yote.
Napenda kuishi.
Misimu Haitakoma.
Tunapenda kuiga au maisha wengine.
Na mimi niko hapa kuambia leo kwamba misimu haitakoma kwenye maisha yako. Ni kwa nini nasema hivi? Maisha yetu sisi yamefungwa kwenye misimu, kwenye vipindi. Kuna vipindi vizuri vya maisha na kuna vipindi vibaya vya nini? Vya maisha. Mhubiri anasema hivi, kuna wakati katika kila nini? Jambo. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Huko wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Huko wakati wa kutawanya na wakati wa kukusanya. Wakati wa amani na wakati wa nini? Wa vita. Hii ni misimu kwenye maisha ya mwanadamu ipo. Halo.
Hello.
Kila siku unalia. Kuna siku unacheka. Kila siku unakula chakula kibaya.
Naam. Hapana.
Kuna siku unakula pilau.
Naam.
Kila siku unavaa nguo imechakaa.
Hapana.
Kuna siku unavaa nguo safi.
Ndio.
Ndivyo jinsi ilivyo maisha ya mwanadamu yana misimu. Lakini shida inayotukuta vijana ni kwamba huwa tunatamani kuishi maisha ya watu wengine. Sio kama unanipata vizuri.
Amen.
Leo hii mwenzako akibarikiwa, amevaa nguo nzuri, amependeza, wewe umevaa nguo mbaya ama nguo ya zamani mzee, imezeeka. Usiangalie maisha yale anaishi yeye, kwa sababu yeye yupo kwenye msimu wa kuvuna, labda wewe unapitia msimu wa kupanda.
Amen. Amen.
Hello.
Amen. Amen.
Si kama unanipata vizuri? Na ndivyo jinsi maisha yalivyo.
Amina.
Maisha yako hivyo. Nyumbani leo ukifanikiwa, mama yangu umepika kakuku vizuri, usimpigie kelele jirani. Ni kwa sababu na yeye kesho atapika pilau, wewe utakuwa umechemsha visate. Kwa hiyo maisha yana vipindi, maisha yana misimu, na hii misimu haitakoma kwenye maisha yetu. Jambo la msingi ni kuishi maisha yako wewe.
Amen.
Hatupendi kusubiri kwa sababu tunapenda kuishi maisha ya wengine. Da, fani mwanangu kavaa jinsi kali kweli yani. Na mimi ningetamani kuwa jinsi kama ile. Unajua unafanyaje? Pale unalazimisha sasa. Wanasema una force mpaka iwe. Unalazimisha sema na mimi mpaka iwe hiyo. Na mimi mpaka nipate hiyo hiyo. Kwenye hiyo hali ya kulazimisha na kusukuma ndio unajiona umekuwa mwizi. Umeanza kudokoa vya watu, umeanza kuingia kwenye makundi ya ovyo. Ni kwa sababu ulitamani uishi maisha ya watu Wapendwa, kuna watu wana umri kama wangu wanamiliki makampuni makubwa, si ndivyo?
Wengine. Naam. Naam.
Wanamiliki majumba makubwa, wana umri mdogo kama wangu, wana pesa nyingi, lakini kwa sababu wao wako kwenye msimu wa kuvuna. Ninachopaswa mimi ni kufanyaje? Ni kujua kwamba mimi ninaishi kwenye msimu gani. Biblia inasema hivi, misimu haitakoma. Na ukielewa kwamba kuna msimu wa kiangazi na masika, huwa unafanyaga hivi. Unajua okay, sawa, leo nimekosa, itazunguka nitapata. Lakini sio kila siku nitakuwa nimepata, kuna siku nyingine nitakosa.
Amen. Amen.
Ishi na imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shida iko hapa. Hatujui kuishi katika misimu yote. Vijana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Nampenda sana Paulo. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 na mstari wa 11 na 12. Anaanza mstari wa 11 anasema hivi. Unajua, nataka niseme kidogo pale ili uelewe kile ambacho kinazungumzwa pale. Huyu mtume Paulo wakati anaanza huduma yake alisaidiwa na kanisa fulani kanaitwa Filipi. Kanisa kalibeba huduma ya mtume Paulo sana. Paulo alikuwa hakosi chochote. Lakini wakati huu Paulo yuko gerezani na hili kanisa ilifikia hatua lilikuwa limeacha kumsaidia tena Paulo. Muda mrefu kapita hawajamsaidia kitu. Sasa wakatuma kakijana kameenda kumuona Paulo gerezani. Paulo sasa anawaambia Wafilipi, ninamshukuru Mungu kwa sababu mwishowe mmenikumbuka tena. Lakini sio kwamba nasema hivi na mahitaji. Unaona Paulo anaongea lugha nzuri sana. Anasema hivi, sio kwamba nasema hivi kwa sababu na mahitaji. Mstari wa 11 anasemaje? Mmefika pale?
Wafilipi 4:11.
11. Soma pale. Paulo anasema maneno mazuri hapo, nataka kila mmoja aondoke nayo hapa leo. Anasemaje?
Nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 11.
Anasemaje?
Neno linasema,
Aha.
sisemi hivyo sasa kwa sababu nahitaji kitu,
Aha. Anasema hivi, sisemi hivyo kwa sababu eti nina mahitaji. Unajua hata kama angekuwa na mahitaji asingewaambia jamani, mimi humu gerezani nimepigwa njaa. Unajua kuwa gerezani ni maisha ambayo lazima una mahitaji, eh? Lakini Paulo anawaambia hivi, sio kwamba eti nasema hivi na mahitaji. Aha.
maana nimejifunza kuridhika.
Sikia, anasema hivi, nimejifunza. Sema kujifunza.
Kujifunza.
Sema kujifunza.
Kujifunza.
Leo hii nikikupatia shilingi 10,000. Sawa eh? Si unaangalau kidogo siku leo utaonekana uko vizuri. Utaonekana uko vizuri, si ndivyo? Sasa usipojifunza kuishi na ile 10,000, wiki inayokuja ile 10,000 itakuwepo. Sawa eh? Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje? Ujifunze.
Anasemaje? Paulo anasemaje?
Anasema maana nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo navyo.
Anasema hivi, nimejifunza kuridhika. Anamaanisha nimejifunza kuridhika na ule msimu ambao nakuwa napitia. Kama napitia msimu wa kuchemsha mchicha na chumvi, nimejifunza kuridhika. Halo.
Hello.
Hey, kuna vijana mkiwa mnapitia hali ya kuchemsha mchicha na chumvi, ndio safari za kwa rafiki haziishi. Kila siku mida ya chakula cha mchana upo kwao na rafiki yenu. Acheni hivyo, usiishi maisha ya wengine.
Amen.
Ridhika na hali ambayo unapitia.
Amen.
Endelea, anasemaje tena pale?
12 inaendelea ikisema, najua hali ya kutokuwa na vitu
Anasemaje? Anasema hivi, ninajua hali ya kuwa nacho na nini?
na hali ya kuwa na vingi.
Sikiliza, usiona gonga hodi ya kuazima nguo za kuvaa Jumapili kanisani kila siku. Fua wako wako, kanyoshe vizuri, vaa upendeze.
Amina, amina.
Jifunze kuridhika na wakati una vitu na wakati hauna.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kwamba wanaopendeza vijana wa kanisani eti huwaga wana vitu vingi. Hatunaga vingi, si ndivyo? Huwaga tumelizika, tuna vile ambavyo tuko navyo vichache. Tunafua, kakikauka tunanyosha, tunavaa. Si ndivyo? Ni kwa sababu tumejifunza kuridhika.
Naam.
Hawatuoni kwenye milango yao kuenda kuazima nguo, hawatuoni. Na wenyewe wanatamaniki sana watuone tunaenda kuazima nguo kwao, si ndivyo? Watuseme huko mtaani hatuendi ng'o. Kwa sababu Mungu wetu anatufanya tufanyeje? Turidhike. Endelea, malizia pale.
Inaendelea ikisema, nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mahali.
Anasemaje? Jamani, tujizoeze kuridhika. Sawa sawa. Ehe. 13, malizia 13.
13 inasema, naweza kuikabili kila hali kwani
Anasemaje? Ehe.
Kristo hunipa nguvu.
Kile Kiswahili kingine nasemaga hivi, kwa sababu nayaweza mambo yote katika yeye afanyaje?
Anitiaye nguvu.
Alo.
Halo.
Yaani unajua jana nimesema hivi, ikiwa kama Mungu ndiyo egemeo lako, hachoki. Afanye nini?
Hachoki.
Lakini nilisema hivi, kuna wengine ukiwaegemea wanakufanya unashiba, ukishashiba unakuwa ni mzigo kwao na wanakusukuma. Si ndivyo?
Amina.
Hakuna mtu yuko tayari kubeba mzigo wako. Si umekula umeshiba? Akubebi, nenda ukabeba watu wengine. Lakini Mungu wetu anasema hivi, yeye anatutia nguvu katika nyakati zote.
Zote.
Tunashindwa kusubiri ni kwa sababu tunalazimisha kuishi maisha ya watu. Kuna kamsemo kamoja mtaani wanasema hivi, usifosi tufanane. Napenda sana kamsemo. Yes, usilazimishe tufanane. Mimi ni mimi na wewe ni wewe. Ishi vile ambavyo Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya tatu kwa nini vijana hatupendi kusubiri? Kwa nini? Sawa, tumeangalia sababu ya kwanza tukasema kwamba hatupendi kusubiri ni kwa sababu tunataka kuwa huru sana. Hatutaki kusimamiwa. Lakini sababu ya pili tumesema kwamba hatupendi kusubiri ni kwa sababu sisi tunatamani kuishi maisha ya watu wengine. Sababu ya tatu kwa nini hatupendi kusubiri ni kwa sababu ya misukumo ya maisha. Sema misukumo ya maisha. Maisha na pressure kubwa sana. Kila siku panakuja vitu vipya. Kuna wakati nilikuwa natafakari sana kuhusiana na maisha na anasa za maisha. Leo hii kuna simu zinaitwa macho matatu, mnazijua hizo?
Naam.
Zile simu ukiwa ni kijana wa kisasa na bado hujamiliki ile simu, unaanza kujiona kama wewe haumo duniani, ni kama unashindikiza wengine.
Kabisa.
Ni kwa sababu ndiyo kitu ambayo iko kwenye fashion. Lakini ile simu wameanza kutangaza simu nyingine tena ambayo ni kubwa zaidi ya ile. Ikija ile watu watapigana vita, watagombania kupata ile simu. Ikija ile inakuja kitu nyingine tena. Ndivyo jinsi ilivyo. Magari. Watu mtu matajiri wanagombana leo nipate gari fulani, akipata wiki mbili hazijaisha makampuni yametangaza gari jipya lingine, roho yake inaungua tena. Ndivyo jinsi ilivyo. Hata kwenye mavazi, nguo itatoka mtindo mpya wa nguo, unatamani unasema mimi huu mtindo usijipite kabisa. Unavaa kanguo kako hata hata wiki mbili, mfumo mwingine mpya umetoka sokoni, unatamani upate na ile tena. Ndivyo jinsi maisha na misukumo ya maisha ilivyo kwa maisha ya mwanadamu. Kila kitu, kila siku panakuja jambo jipya, kila siku. Mhubiri anasema kwamba, unajua mhubiri ni Suleiman, eh? Na huyu Suleiman alikuwa na kila kitu. Ukisoma sura ya kwanza kitabu cha Mhubiri, anaongea vitu napenda sana. Ukianzia mstari wa kwanza mpaka mwisho wa sura hii ya kwanza, anasema vitu vizuri sana. Anatiririka, ameongea kama ushairi, ameupanga vizuri sana. Anaanza akizungumzia kila kitu. Anasema kwamba Misimu ya mvua huwa inakuja na inaenda. Asubuhi huwa inachomoza, giza linaingia, asubuhi nyingine inakuja. Jua huwa linachomoza, linazama, jua linakuja tena. Anajaribu kusema nini? Anasema hivi, hakuna jipya chini ya nini? Kila kitu kilikuwepo na kila kitu kitakuwepo. Wazee siku hizo nakwambia, nyie mnaimba, sisi ndio tuliimba enzi zetu. Nyie mnavaa modo, sisi enzi zetu tulivaa modo. Nyie mnavaa modo, sisi enzi zetu. Hiyo inatuambia nini? Inatuambia kwamba hakuna jambo nini jipya, kila kitu kilikuwepo. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, usisukumwe na mfumo wa maisha. Tembea katika mapenzi ya Mungu. Mungu anataka wewe kama kijana uishi vipi? Tuishi kwa kuongozwa na nani? Na Mungu anataka sisi tuishije, na sio misukumo ya maisha. Ukisukumwa na maisha utakuwa unaenda vile dunia inaenda. Pamekuja kiduku na wewe umeshevu kiduku. Kiduku kimepotea, pamekuja staili hii na wewe umeruka nayo hiyo. Tunaanza kuona wewe ni kichaa. Kweli tutakuona mwehu. Ukitaka uende na kila kinachokuja, kila mfumo unaokuja. Tuna vijana kanisani ambao hakuna mtindo unawapita. Kila mdundo unaoingia yumo. Wapendwa, usisukumwe na misukumo ya maisha. Tumfuate vile Mungu anataka sisi tuishi. Mungu anataka wewe uishi. Napenda kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Kristo anawaambia hivi wanafunzi wake. Hivi hamuoni ndege wa angani hawalimi wala hawavuni, lakini wanaishi. Sawa? Yesu akaongea pale akawaambia vitu vingi sana. Kwa nini? Hawa watu hofu ya maisha ilianza kutafuna nini? Imani yao, wakaanza kupoteza imani. Mnakumbuka hii jamaa Petro, yeye ndio anamuuliza sana Yesu, kama tumeacha kila kitu kule, utatupa nini? Umeona? Ile hofu ilinaika inakuwa taratibu, inakuwa taratibu, inakuwa taratibu. Ikabidi waanze kumuuliza Yesu maswali. Yesu anaanza kuwarudisha sana, anambia, hii hofu ya maisha isiwatoe imani. Utafuteni kwanza nini? Anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtafanyaje? Halo.
Hello.
Tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine mtafanyaje? Huko kwenye kuzidishiwa, nataka niseme kwenye kuzidishiwa. Vijana, tukitafuta ufalme wa Mungu tunazidishiwa vipi? Jambo la kwanza, Mungu anatupa kuridhika. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuridhika. Hata uwe na vingi kiasi gani, kama hauna moyo wa kuridhika, haina faida. Haina faida. Suleiman anasema hivi, nilikuwa na kila kitu lakini vyote sikuridhika. Na ndio maana mpaka sasa nawaambia ni nini? Ni ubatili mtupu. Suleiman alikuwa na wanawake wengi, alikuwa na mali nyingi. Biblia inatuambia mpaka leo hii hakuna mfalme ambaye anamfikia yeye hekima, mali na maarifa, hakuna. Lakini huyu ambaye alikuwa na mali nyingi, yeye anasema hivi, hayo yote kwa ni nini? Ubatili mtupu. Tunahitaji roho na moyo wa kuridhika.
Amina.
Ukiwa unaomba kama kijana, mwambie Mungu nisaidie moyo wa kuridhika. Pale ambako nimekosa, nipe moyo wa kuridhika.
Amen. Amen.
Tusisukumwe na mitindo ya dunia. Tusisukumwe na pressure za maisha ya dunia. Kuna wakati ndio tunaona kabisa, mimi kama kijana nistahili niwe na hiki, hiki, hiki. Mbona wenzangu wana hiki, wana hiki, mimi sina. Kuna wakati kweli wote tunasikia msukumo unatusukuma sana. Na huo msukumo ukishindwa wewe kuubeba, ndio pale ambapo unaiacha imani. Ile hofu inaitafuna nini? Imani. Kwa sababu imani ni nini? Imani ni nini? Ni hakika na mambo yasiyoonekana nini? Bayana. Sawa sawa.
Naam.
Ukiwa na imani utaridhika, kwa sababu unaamini yale yote ambayo wewe unatamani Mungu akufanyie atafanya, lakini bado hujayaona kwa macho ya kawaida. Sawa sawa. Wakati wa maombi yako badilisha namna ya kuomba. Achana kulia sana. Usianze kumlilia Mungu kwamba Mungu ya, mwambie Mungu nipe kuendelea kukutumainia wewe, nikutegemee wewe. Kwa sababu baba yetu hachelewi wala nini?
Amen.
Hawai. Mungu wetu yupo ndani ya wakati kila siku. Na tumejifunza kwamba Mungu tukimtegemea, iko siku atatuinua kama tai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo nilikuwa nataka tujifunze haya. Nilikuwa nataka tuseme haya. Kwa nini vijana hatupendi kusubiri? Sababu ya kwanza tumesema sisi vijana tunataka uhuru uliopitiliza. Tufanye yale ambayo tunajisikia sisi. Lakini sababu ya pili, kwa nini sisi vijana hatupendi kusubiri? Ni kwa sababu tunatamani kuishi maisha ya watu wengine, maisha ya kuiga watu wengine. Lakini sababu ya tatu ambayo vijana huwa tunaharakia sana maisha na kufanya maamuzi ambayo hayana busara ni kwa sababu hii ya mwisho ambayo nimeisema. Sawa sawa. Sawa sawa wapendwa.
Amina.
Misukumo ya maisha. Vijana tumtumainie Bwana.
Amen.
Iko nguvu katika kusubiri.
Amina.
Ipo nguvu katika kumtegemea Bwana.
Amina.
Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu mwaminifu sana kwa maisha yetu.
Asante kwa sababu ya vijana wako wa kanisa hili la Pefa Ujiji. Nakushukuru kwa sababu ya muda ambao umekuwa pamoja nasi kwa semina ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kile ambacho umetufundisha. Tumezijua sababu kwa nini si vijana hatupendi kusubiri. Mfalme wa uzima, tupe nguvu, tupe uwezo wa kuridhika, tupe uwezo wa kutambua ni kipindi gani cha maisha ambacho tunapitia. Tufundishe vile ambavyo ulimfundisha Paulo. Ulimfundisha Paulo kuridhika katika hali zote za maisha. Nasi Baba yetu binafsi hatuwezi, katika akili zetu na miili yetu ya kiwanadamu hatuwezi. Tunakuomba Mungu wetu tusaidie, tusaidie, tuongoze vile ambavyo umetuahidi kwamba tukitumainia wewe utatupeleka masafa marefu bila kuchoka, bila kuzimia. Utatuinua juu kama tai, utatupa nguvu mpya. Mfalme wa uzima, tunajua hizo ni faida za kutegemea wewe, nasi tuko tayari, mfalme wa amani, kukutegemea wewe. Pale ambako tunashindwa kuamua tusubiri ama tusubiri, tupe uwezo wa kukumbuka neno hili kwamba iko faida katika kusubiri, katika jina la Yesu Kristo, amen.